Katika hali ya kawaida haiwezekani kwenye hali ya kawaida mchezaji wa kigeni akasajiliwa na Yanga kwenye eneo la ulinzi alafu akawa mchezaji anayetokea benchi. Kiungo mkabaji asajiliwa awe wa kigeni alafu aje Yanga akae benchi, sikumbuki imewahi kutokea kwa kiungo gani. Most of the time viungo wanaowasajili wa kutoka mataifa ya nje na Tanzania huwa wakija kwenye kikosi chao wanakuwa regular starters. Alikuwepo Mkokoto Ng'ombe, wote tunamkumbuka hapa. Khalid Aucho tumemuona, Tabani Skara Kamusoko tumemuona.
Yeah. Amenikumbusha cheo hapa ni Awesu. Awesu.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiwaangalia wachezaji wengi wa kigeni wanaokuja Yanga kuhudumu kwenye ile eneo, last but not least alikuwa Mbuyu Twite. Alikuwa mchezaji wa kigeni lakini alikuwa anacheza Yanga kiungo, alikuwa anacheza beki. Sijawahi kuona mchezaji wa kigeni Yanga kwenye eneo la ulinzi alafu akawa mchezaji anayekaa kwenye benchi.
Mbao ndefu.
Kwangu mimi nafikiri Yanga kumsajili Balla Conte walikuwa impressed na uwezo wake, sio tu kwa sababu Simba walimuhitaji, kwa sababu ukiangalia mchezaji profile yake sio mbaya, ni mchezaji ambaye anakuwa, mchezaji ambaye alishaanza kuingia kwenye mechi za kiushindani barani Afrika. Kwa kwangu mimi siwezi kumaliza maneno kwa Balla Conte, na sio kwake yeye, kwa mchezaji yoyote atakayesajiliwa, labda ambaye tumemuona ametoka kwenye ligi yetu humu ndani, ila wachezaji wanaokuja kutoka nje mimi huwa nataka mpaka niwaone, huwa nawapa muda angalau mechi 10 za kwanza, huwa niko pale kuangalia.